Mungu, tangu mwaka jana tukisherehekea Pasaka, Mungu ametulinda mpaka tena tumeingia mwaka huu. Ni neema kubwa. Miezi yote 12 sio haba. Jipigieni makofi na vigelegele. Sina mambo mengi sana leo, nataka nizungumze mambo mawili makubwa sana, na nimeweka pale somo letu faida kuu mbili za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Unaposikia neno faida, maana yake sio hasara. Bwana Yesu asifiwe. Faida kuu mbili za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nimesema katika utangulizi kwamba unaposikia neno faida, maana yake sio hasara. Ukisikia hasara, maana yake hakuna faida. Kwa hiyo ninachotaka kueleza ni faida, sio hasara. Na kama ninaeleza faida, nahitaji uwe makini kupokea faida. Hatukusanyiki Pasaka kama sherehe. Watu wengi wanakusanyika Pasaka kama sherehe na wanasema sikukuu. Wengine leo hawawezi kuja, wengine wanapika vyakula, wengine wanafanya mambo mbalimbali. Lakini nataka kuambia wewe uliyefika una bahati sana, kwa sababu leo nataka nikufundishe ile faida ya kufa kwa Yesu na faida ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndiyo sababu tuko mahali hapa. Kwanza nikuletee hasara iliyokuwepo kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Tusome mstari wa 22 mpaka 24. Mwanzo sura ile ya 3. Naiweka mahali pale, nenda sehemu ya pili. Nimeiweka Mwanzo 3. Kabla sijaeleza ile la juu, nimeweka maneno kwamba mwanadamu walikuwa wametengana na Mungu kwa maamuzi ya mwanadamu, yani kuasi mpango wa Mungu. Ngoja nisome maandiko yanavyosema. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mstari wa 24, Bwana, yani Mungu mwenyewe, Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu. Maana mwanadamu akafukuzwa, mwanadamu akaondolewa katika bustani ya Edeni. Biblia inasema yani Mungu mwenyewe akaweka makerubi, yani malaika, upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, akaweka na kitu kingine na upanga wa moto, maana yake unaomzuia mwanadamu asije akarudi katika bustani ya Edeni. Inasema ule upanga uliogeuka huko na huko kulinda mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Vifungu vingine nimekuwekea pale, utasoma mwenyewe. Mwanadamu akawa adui kwa Mungu baada ya kuamua kuasi. Na sisi tuliokutana hapa leo, sisi ni wanadamu, tumezaliwa katika ukoo wa Adam na Eva.
Ndio sababu tunaitwa wanadamu. Mwanadamu wa kwanza aliwekwa mahali pazuri sana, akawekwa akastarehe, akawa anakula bila jasho. Mwanadamu huyu, mwanadamu kiumbe aliyependwa na Mungu sana. Biblia inaeleza kila muda wa jua kupunga, Mungu alikuwa akiwatembelea. Akifika bustani ya Edeni anaongea nao kwa raha. Lakini siku moja Mungu alishangaa. Biblia inaeleza vile vifungu vya juu katika sura hii tuliyosoma ya 3 kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Akamwendea huyo mwanadamu, kaongea na Eva, wakala matunda ambayo Mungu alikuwa amewazuia wasiguse wala wasile. Mungu akaona ya kwamba huyu kwa sababu amekeuka mpango, sasa ni adui, asije akafanya vitu vingine zaidi na kuendelea kuharibu hapa. Akamwondoa katika bustani ya Edeni, akamfukuza. Biblia inasema hivyo, akamfukuza, akawekwa mipaka migumu, kwa sababu akawekwa malaika, ukawekwa na moto, ukawekwa na upanga mahali pale. Ni sawasawa na mtu anavyolinda mipaka yake au anavyolinda familia yake. Mungu akamwona mwanadamu kuwa ni kiumbe ambacho hakifai katika dunia hii. Biblia inataja akawa adui. Katika Warumi sura ya 5 mstari ule wa 10, Paulo anaeleza kisa hiki kwa njia nyingine. Anaeleza kwa njia ambayo ni njia sahihi kabisa. Anasema hivi, Warumi sura ya 5 mstari ule wa 10, anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, yani sisi kutokana na uzao tuliozaliwa, nasema kwa maana ikiwa tulikuwa adui kwa sababu ya kuasi mpango wa Mungu, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Zaidi sana, baada ya kupatanishwa, tutaokolewa katika uzima wa milele. Mtu ambaye aliachwa peke yake, Paulo anaandika, anasema kwa kanisa la Rumi na kwa wakati tulionao, na hapa leo anazungumza kwamba wale tuliokuwa adui, kwa ajili ya mtoto wake Mungu mwenyewe amleta ili afanye upatanisho kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninaandika maneno hayo katika ile sehemu inayofuata. Nimesema lengo la Mungu kumleta Yesu duniani ni kuja kutupatanisha mwanadamu na Mungu wake, kufanya upatanisho. Nilisema katika ibada ya asubuhi, ikiwa ungekuwa wewe mwanadamu wa kawaida, tuwe mfano wa leo, unatembea ukajikuta umevamiwa, pengine na majambazi wanataka kukupora simu au kitu kingine, wana mapanga, wanakusudia kukuua, halafu akatokea mtu pale pale njiani akasimama kukutetea wewe, halafu kwa bahati ambayo niseme si ni mbaya, akapigwa mpaka akafa, halafu wewe ukatoka pale salama na vitu vyako salama. Hutaisahau siku hiyo. Amen. Hutaisahau katika maisha yako. Utasimulia watoto, utasimulia wajukuu, utasimulia vitukuu kwamba siku moja, yawezekana utaikumbuka kwamba nilikuwa nikitembea nikakutana na majambazi wakawa wameniteka, Lakini mtu mmoja akajitokeza wakati niko kwenye hatihati, wameinua mapanga yao, nikiwa na fedha zangu, nikiwa na simu yangu, yule mtu akanikingia kifua, akapigwa akafa, mimi nikatoka salama. Hutaisahau siku hiyo. Amen. Ndio sababu tuko hapa. Hatuwezi kuisahau siku ambayo Yesu aliwekwa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya mwanadamu. Hatuwezi kuisahau mwanadamu ambaye ni mimi na wewe tuliokuwa tumeandikiwa kufa, lakini Yesu akaja, akasimama, akapigwa, akateswa. Ijumaa nilieleza maneno saba, kama ukuwepo basi ilipita. Sema yale maneno saba msalabani, akalia kwa sauti kubwa, akatoa maisha yake, halafu sisi tukabaki salama. Hatuwezi kuisahau. Amen. Huwezi kuisahau. Watu wamebadilisha. Hata hivi imekuwa sikukuu, yani kula na kunywa. Leo kuna watu ambao wamenunua, wengine ng'ombe, wengine mbuzi, wengine kuku, wengine kitimoto, wengine kila mmoja ameandaa kwa njia yake. Hiyo sio sababu kubwa. Tulipaswa wote tuje tuseme asante Mungu kwa kutukingia kifua. Lakini watu hawajui. Leo wengine wataishia mikononi mwa polisi, hata kwa sababu ya corona tu, hamtatembea sana. Kuna wengine Pasaka hii wameandaa mahawala. Ninapoongea hivi wako kwenye gesti, wapo wanasherekea. Kuna wengine ambao wameondoa, wameandaa kwenda picnic, si picnic ni nini sijui hata. Mnaijua mnaofanyaga kwenda kupumzika kwenye wameenda Igombe, wanapiga picha zao, wengine picha za uchi, wengine nguo walizonunua, wengine watapiga wamekunja na mdomo, wengine wamenunua viatu virefu. Hiyo sio sababu ya kuja kwa Yesu. Yesu alikuja kukupatanisha wewe na Mungu, uliyekuwa adui, uliyepaswa kufa, uliyepaswa kuchoma moto, uliyepaswa kuangamia. Hiyo ndio sababu kubwa ya Yesu kuja msalabani. Anasema yale maneno saba. Neno moja hapo alilolisema kubwa, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Neno lingine akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Neno la mwisho akasema, Baba, imekwisha, nimelipa deni. Kama ni mwanadamu nimemrudisha kwako. Mtu mmoja pale msalabani, nilisema Ijumaa, akatambua. Mmoja akasema, sasa kama uliwaokoa wengine, jiokoe na wewe sasa, ushuke utoke msalabani. Mmoja akasema, he, humuogopi hata mwana wa Mungu? Sisi tunapokea yale tuliyoyastahili, lakini huyu ambaye hakutenda dhambi yupo kwa ajili yetu. Halafu Biblia inasema akainua macho yake kamwambia, Bwana, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akasema pale pale msalabani, sio nitakapofika, tangu sasa utakuwa pamoja na mimi katika ufalme wa Mungu. Pasaka njema ni ile ya kuwa pamoja na Kristo, sio pamoja na nguo. Nguo ni vizuri, vaa unavyotaka, lakini swali, uko pamoja na Kristo? Kula ni sawa, nunua hata kitimoto nzima, nunua hata mbuzi, hata ng'ombe, lakini swali, uko pamoja na Kristo au unasherekea? Kusherekea na kuadhimisha Ni vitu viwili tofauti. Kuadhimisha ni kule kukumbuka ile faida aliyoifanya Mungu katika maisha yetu. Alikupatanisha wewe na Mungu. Mungu akatazama mwanadamu hafai, akamwondoa katika bustani ya Edeni, akamtupilia mbali. Lakini Biblia katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi Mungu akamwangalia mwanadamu tangu alipofukuzwa alivyohangaika, Biblia inasema akampenda, akamtuma mwanaye ambaye ni Yesu Kristo, akaja duniani ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kupitia kifo cha Yesu Kristo tuna uzima wa milele. Kupitia kupigwa kwake tuko salama. Hii ni kazi ya kwanza. Hawa waliompokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hakika nawaombea neema ya Mungu, naombea baraka za Mungu kubwa, kwamba wamefanya kitu ambacho hakitasahaulika katika maisha yao. Watoto wangu, Mungu ameshawasamehe, Mungu ameshawapatanisha. Sasa nyinyi ni marafiki zake na Mungu kupitia damu yake Yesu Kristo. Jambo la pili, faida ya pili inapatikana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, kuna neno ambalo limetamkwa katika mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 inasema hivi: atendaye dhambi, maana yake yule ambaye hajaona kifo cha Yesu Kristo, ambaye hajaamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inataja huyu ni wa shetani. Maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake ni kwamba kama hujampokea Yesu Kristo, hata wale wanaosikiliza kwenye redio, maana sasa tuko hewani kabisa, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hujaamua kuacha dhambi, unaendelea kutenda dhambi, hata kwenye Pasaka hii utaendelea kutenda dhambi, wewe ni mali ya shetani. Kwa nini? Wewe ni adui wa Mungu, na adui mkubwa wa kwanza wa Mungu ni shetani. Biblia inasema shetani amewekewa moto kwa ajili ya siku ya mwisho. Wewe wanaosherehekea Pasaka kwa anasa ni mali ya shetani. Kama ni vijana watatoka hapa mkaanza hivi mishemishe zenu, tutasikia kesho mke mkononi mwa polisi. Jeshi limejipanga, maana linajua wapo wale wa shetani, wapo, hawatatulia nyumbani leo. Tutakapotoka tu hapa, macho yao kwenye madangulo, kwenye maukumbi, ili wakakutane na wenzao wale mali ya shetani. Sio ajabu, mimi sione ajabu kanisani kuwepo mtu wa shetani, wala sio shida. Kwa nini? Kwa sababu hata wakati wa ibada kwa watoto wa Ayubu na shetani alihudhuria. Soma Biblia vizuri. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwa sababu shetani alitenda dhambi tangu mwanzo alipomwendea Adamu na Eva katika bustani ya Eden. Lakini kwa kusudi hili la shetani kujimilikisha watu wa Mungu, Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa. Neno kudhihirishwa ni Kuwekwa wazi. Yesu hakusulubiwa ndani ya chumba. Yesu hakusulubiwa ndani ya hekalu. Yesu hakusulubiwa kwenye ofisi. Yesu aliwekwa wazi, akapelekwa kwenye njia kubwa, akapelekwa sehemu iliyokuwa inaitwa fuvu la kichwa, yani mahali ambapo walikuwa wanahukumiwa na kunyongwa wale wahalifu. Nilieleza sana Ijumaa, sina sababu ya kurudia, ninaweka tu muhtasari. Pale walikuwa wanapelekwa watu ambao wanastahili kufa, na watu wote walikuwa wanakusanyika wakamuone huyo mhalifu. Biblia inasema kwa kusudi la shetani kuharibu mpango wa Mungu, Yesu akawekwa wazi. Amen. Hata walipomweka kaburini, Yesu akafufuka peupe. Biblia inasema ili azivunje kazi za Ibilisi. Biblia inaniambia Yesu akawekwa msalabani kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Yesu akaanza kueleza yale maneno 7. Wakamaliza lile. Biblia inaniambia wakasema tayari, wakamchoma mkuki kuhakikisha kwamba kabisa wanamaliza nguvu ya Yesu. Watu wanashangilia, watu wanacheka, dini ya Kiyahudi inafurahi, Mafarisayo na waandishi wanafurahi. Lakini Biblia inanieleza, kisoma Mathayo sura ile ya 27, palikuwa na mikiki mikiki siku ya kufufuka kwake. Ukisoma utashangaa. Ukisoma Mathayo hiyo 27 ukaanza na ule mstari wa 51, utaona mikiki mikiki iliyokuwepo. Kuna maneno ambayo ningependa tuyasome kwa sababu ni maneno magumu, yanashangaza ile mikiki mikiki iliyokuwepo wakati wa kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Biblia inasema katika mstari wa 51, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Mwana wa Mungu yuko kazini, anashughulika na kazi ya Ibilisi inayowatesa wanadamu. Mimi najua hata hapa wapo ambao shetani amewaonea, amewafunga, hawana la kujitetea. Wengine wananisikiliza kwenye redio sasa hivi. Yesu alipokuwepo pale, Biblia inasema kufufuka kwake kulikuwa na nguvu ya ajabu. Kwanza kuna tetemeko, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka. Mstari wa 52, miili mingi ya watakatifu waliolala ikaonekana, ikatoka makaburini. Nataka nikwambie, haijawahi kutokea kwa mtume yeyote. Hata wale wanaoanzisha dini zao nyingi, haijawahi kutokea. Hata kwangu nitakufa, lakini haitatokea. Hata kwa wachungaji na wengine na wa manabii tutakufa, lakini haitatokea. Miamba, tetemeko kubwa lilishuka, miamba ikapasuka. Mwana wa Mungu yuko kazini kushughulikia nguvu za shetani. Biblia inaniambia miili ya watakatifu waliokuwa wamelala ikainuka kutoka makaburini. Biblia inaniambia na Kazini kushughulikia nguvu za Ibilisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya pili tunayoipata ambayo tunaisoma ukiingia katika sehemu nyingine inayofuata, hiyo ni kuvunja kazi za Ibilisi. Umeenda sana. Ni kuvunja kazi zote za shetani, zote, yakiwa ni magonjwa, ikiwa ni laana, ikiwa ni kuonewa. Na wale waliokufa wakiwa na Kristo wakati ule, maana kwa miaka mitatu aliyokaa duniani kulikuwa kuna watu, si ndio, waliokuwa wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakawa wamekufa, walifufuka, walitoka makaburini mwao. Biblia inaniambia na wakisha kutoka makaburini, baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao walikuwa pamoja wakimlinda Yesu, walipoliona lile tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika tumeamini. Sema hivi, sema hakika tunaamini. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa unamtafuta nani mwingine atakayemaliza shida zako? Hawa wenyewe walikiri. Hawa ni watu wa dini hawa. Yesu hakusulubishwa na watu wasiomjua Kristo, wasiomjua Mungu, ila hawakumjua Yesu. Yesu alisulubishwa na watu waliokuwa wanajifanya ni wacha Mungu, waliofikiri anavuruga dini yao. Walisema hakika, sio wale makuhani, sio wale waandishi, sio Mafarisayo, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Sunaye, una shida gani? Kwa nini aendelee kukutesa shetani? Kwa nini usifike mahali ukaamua? Kwa nini tunakaa kama hatuna Yesu?